Karibu Tuzo Online.
Naam, mtazamaji, kikosi cha Simba kikiwa kinajiandaa rasmi kuelekea kule mkoani Singida. Hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tayari kikosi hiki kimewasili kwa ajili ya kuianza safari, na hivi sasa wakiwa wanashuka kwenye basi lile ambalo limewaleta hapa airport. Wanaelekea mkoani Singida ambako kwa kipindi kirefu kweli hawajashuhudia burudani ya mnyama kutokana na kutokuwa na timu yoyote ile ligi kuu, na hivi sasa mchezo wa mnyama unaofuata itakuwa pale mkoani Singida dhidi ya Singida Big Stars ambao wamepanda msimu huu na wana kikosi kizito kwelikweli kikiwa na wa Brazili, lakini pia kuna wachezaji ambao ni wazoefu wamecheza ligi kuu, wamepita katika kikosi cha Simba akiwemo Meddie Kagere, Pascal Wawa, Said Hamis Ndemla, wote hao wapo kule mkoani Singida. Huyu ni Pep Guardiola mnene Juma Mgunda akiwa anaongoza vijana wake kwanza kushuka hapa, lakini pia Selemani Matola, kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Simba, naye anashuka na kubeba kilicho chake kuungana na kocha mkuu Juma Mgunda ambaye ni kocha wa muda. Nilikuwa nakueleza kwamba kule mkoani Singida wachezaji wa Simba ambao wapo pale ni wa kutosha waliowahi kupita katika kikosi cha Simba, lakini pia wa Brazili ambao wamekuwa na kiwango bora sana pale Singida, na kikosi hicho sasa kinaenda. Mechi ni tarehe 9, lakini wao wameona wawai mapema. Leo ni tarehe 7 Oktoba wanaianza safari. Huyo ni Beno Kakolanya, golikipa namba 2 wa kikosi cha Simba. Kipa namba 1 ni Aishi Manula, na yeye ndiye golikipa anayefuatia kwenye kikosi hicho cha Simba. Hili ni baadhi ya wahudumu wa kikosi hicho cha Simba. Huyu ni ambaye huwa anatazama video za wapinzani na kufanya analysis, video analysis wa kikosi cha Simba ambaye amepita hapo. Mzamiru Yassin amekuwa kwenye kiwango bora sana, anaongoza wachezaji wake kuianza safari ya kuelekea kule mkoani Singida. Hii inaenda kuwa ni mechi ya 9 kwenye kikosi cha Simba mpaka hivi sasa wakiwa tayari wana alama zao 17, alama 3 nyuma ya kinara anayeongoza Dar es Salaam Young Africans Shomari Kapombe, baada ya kurejea na kuanza mazoezi naye yupo fiti kuelekea kule mkoani Singida. Huyu ni Ali Salim, golikipa nambari 3 kwenye kikosi cha Simba akiwa anaongozwa na kaka zake Aishi Manula pamoja na Kennedy Wilson Jumaa. Huyu hapa ni Kennedy Wilson Jumaa, lakini pia Gadiel Michael, Kibu Dennis Kibude, mmoja wa wachezaji wa kikosi hicho cha Simba.
Tumejipanga kwenda kucheza na Singida kwenye uwanja wa Liti. Hili niliweza kukuambia. Kwa sababu ratiba ilikuwepo na nilikuwa najua kabisa kuna mechi na Singida itachezwa Liti, kwa hiyo leo ndio tunakwenda na Mungu ajaliapo salama, kesho kutwa tutacheza na Singida kwenye uwanja wa Liti.
Mwalimu, mnakwenda kukutana na timu ambayo pointi mnafanana licha kwa wamewazidi michezo. Na taraji mchezo namna gani, lakini pia inaleta pressure yoyote ikiwa inalingana pointi hivyo na mnakwenda kuwania alama 3 kwa pamoja?
Almuhimu kama nilivyosema awali kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa na ushindani. Haya ni mashindano. Ndio maana inaitwa mashindano ya NBC Premier League, sio? Kwa hiyo tunaenda kushindana kwa maana kwamba kupata alama. Tunajua kabisa kama nilivyosema awali kwamba Singida ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni timu nzuri, technical bench yake nzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa matokeo walionayo unajua kabisa kwamba ni timu nzuri kiasi gani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kushindana nao.
Mwalimu, tujalie hali ya Kapombe, amerejea akakutana na mchezo mgumu dhidi ya Mtibwa, lakini performance nzuri, anaendelea.
Kocha, una nini?
Kama nilivyosema awali, wachezaji wote wako vizuri, ukiwaacha ambao nimewataja. Madhali sijamtaja basi ujue Kapombe yuko vizuri.
Kocha, una nini cha kuambia sasa mashabiki wa Simba kutokana na mchezo ambao unaenda kukutana nao ambao ni mgumu kidogo?
Ni kwamba vijana wao wako tayari kwenda kushindana na tunaondoka leo kwenda kupambana Singida. Kwa hiyo wao kwa sala zao na maombi yao waombee vijana hawa tufike salama na mwisho yote tuende kwenye kupambana. Lakini tunakwenda kupambana kisha kwamba tunatafuta matokeo yaliyokuwa mazuri.
Sawa.
Boli itembee.
Boli tembee.
Boli itembee.
Huyo ni Inonga Baka Varane akiwa na Peter Banda kuelekea mkoani Singida huko ambako wanaenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Singida Big Stars. Singida Big Stars wamejipanga, na hapa Peter Banda napata selfie kidogo, mashabiki hao ambao wanawapenda wachezaji wao, kwa hiyo wanaona wapate kumbukumbu kidogo kwamba nilionana na Peter Banda na nikaweka kumbukumbu ya maisha nikipiga naye selfie. Yes, kikosi hicho cha Simba na hapa wanaendelea kufuata taratibu za airport kwa kupanga foleni na kuingia ndani ili kuianza safari yao ya kuelekea kule mkoani Singida, kama ambavyo unatazama wakiwa wanaendelea kupiga stori mbili tatu za hapa na pale, wakiwa wanasubiri utaratibu, kwa sababu na wao ni wasafiri kama wasafiri wengine ambavyo wanasafiri. Kwa hiyo lazima wafuate taratibu za airport kwa kukaguliwa mizigo hapa na kuonyesha tiketi ya kuelekea huko Singida. Kwa hiyo hapa nafuata utaratibu, lakini kikosi cha Simba chenyewe, na huyu ni Tom and Jerry, Pape Sakho na Peter Banda wakiwa na peana story kidogo na kutabasamu. Yanga wanaongoza ligi wakiwa na alama 20, lakini Simba wanawafuata kwa karibu wakiwa na alama zao 17. Kwa hiyo endapo watashinda mchezo huo dhidi ya Singida, basi watafanikiwa kupanda mpaka kileleni, kwa sababu Yanga yeye hana mchezo kwa siku za hivi karibuni. Yeye anasubiri mpaka tarehe 13 atakaporudi kwenye mechi zile za kimataifa. Atakuwa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao atacheza kule mkoani Mwanza. Kwa hiyo Simba akishinda mechi yake dhidi ya Singida Big Stars kutokana na uwiano mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa, ataenda kileleni. Kwa hiyo ni nafasi yake kurudi kileleni na kusubiri kile ambacho atakifanya Yanga baada ya kurejea kutoka kule Tunisia. Itategemeana pia kama atakuwa amefanikiwa kwenda kwenye hatua ya makundi ama itakuwa tofauti, lakini mechi ya Yanga kwenye ligi itakuwa ni Novemba 13 dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa CCM Kirumba. Bado kikosi cha Simba kinaendelea kuingia ndani taratibu kwa kufuata utaratibu wa hapa airport kukaguliwa na kuingia ndani kujiandaa na safari hiyo ya kuelekea kule mkoani Singida. Singida Big Stars wapo na CEO Dismas Ten ambaye amewahi kuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia Mwaisa Mtumbadi, Deus Kaseke yupo kule, na wengi wanasema hii inaweza ikaleta upinzani na wale kuona kama wanakutana na mpinzani wa jadi, wakikumbuka kile ambacho walikuwa wanakipitia wakiwa katika vilabu vyao vya zamani. Endelea kuwa nasi kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe. Hii ni Tuzo Online, tunakuletea kile ambacho unastahili kukipata. Huyu hapa Mohamed Hussein anaambiwa aoneshe ili apate kukaguliwa. Hapa anapokea maelekezo kama ambavyo wachezaji wenzake wamepitia Utaratibu na yeye pia anapewa utaratibu ili aweze kujiandaa na kile ambacho atakutana nacho. Huku ni sehemu ya mwisho baada ya kupitia ukaguzi wa hapa sehemu ya kwanza, pale wanaweka mizigo yao ambayo inapita kuelekea ndani na utakutana nayo kule mbele. Baada ya hapo ukaguzi unaendelea kama ambavyo siku zote unafanyika kwa wasafiri wengine, vivyo hivyo kwa wachezaji wa Simba, kwa sababu nao ni wasafiri kama wasafiri wengine, lazima wapitie taratibu zote zile za airport. Bado ukaguzi unaendelea kwa wachezaji wote wa Simba. Hapa pana foleni kiasi chake kutokana na kile ambacho kinatakiwa kufanyika hapa na kisha kuelekea ndani. Kabla hujafika ndani lazima upitie taratibu za mwanzoni hapa, ndo maana foleni yake imekuwa kubwa na wachezaji wamekuwa hapa kwa kipindi cha muda mrefu kidogo kutokana na wingi wao pia.